That is our first topic of the day leo. Tunaongea about our military personnel ambao wako Somalia. And to just start off the show, wacha tuwache a small insert tumetengeneza, eh?
Kenya has been known to be a peaceful nation and a home for many refugees. Being the home of numerous humanitarian organizations, including the United Nations headquarters, Kenya is a country that values diplomacy. When Kenyans learned that approximately 4,000 soldiers had been sent to Somalia to fight the Al Shabaab, an Islamic militant group, different reactions were expressed around the country. Many Kenyans felt that our forces were inexperienced and their presence in Somalia would not only put the lives of Kenyans in danger, but would also jeopardize the peace that Kenya as a nation has worked so hard to maintain. Other Kenyans, however, felt that other countries were beginning to take advantage of our country and there was need for Kenya to make a bold statement of its power and sovereignty. Regardless of where each one of us stands, we have this in common, that the Kenyan soldiers in Somalia are our fathers and mothers, our sons and daughters, our brothers and sisters, and most of all, our fellow Kenyans. These men and women have forsaken their own comfort and are putting their lives on the line so that you and I can live in peace.
My first question ni, wewe maoni yako kuhusu Operation Linda Nchi ni nini haswa? Tuanze na wewe.
Siungi mkono vile nasema tungelinda nchi tukiwa tumeangalia Kenya mipaka yetu wasiingie, badala ya kuenda kufanya hiyo ndio tuende pesa mingi huko sana.
Mi naona kana kwamba tushachelewa, manake kutoka hapa kwenda Somalia, kwa upande mmoja ni sawa, lakini kwa upande mwingine tayari tunaenda kutafuta wale watu ambao tuko nao hapa kwa nchi yetu tayari, ambapo tunapiga Alshabaab watatu, ilhali Kenya hii hapa pia tunasikia kuna wenzetu ambao wanakufa.
I'll be of a different opinion, manake most of the times Wakenya tumezoea anything ikifanyika tuna blame serikali. Whereas some of the times tunajikuta sisi wenyewe tunaenda places like I hear Garissa Lodge. You want an illegal firearm, you go there, you meet with these people, they give you an illegal firearm, and you're not concerned to report to the government or you even to the personnel, security personnel about this. So sisi wenyewe tunajikuta tunataka hii maneno lakini hatutaki kuwasema.
Hii shida yote ni sisi tulijiletea in the first place, kwa sababu kuna saying inasema ukimwallow ngamia aingize kichwa, ataingiza mwili wote, unaona? So we allowed these guys to just pass freely in our country, unaona? Na they took hold of so many businesses here in Kenya, so much that even they are wako so much experience in what they do than us, we Kenyans.
I wish wangetuma kama those first instances, kama it was us who were being attacked huko. Kama wangetuma huko ingekuwa good thing, but now they're waiting for foreigners to be kidnapped ndio watume watu, unajua sasa plus inakuwa sasa something imekuwa forced, they didn't plan it.
So huyo akisema that when we are doing that to please the Western world, it's right, kwa sababu as in venye yule alikidnapiwa na akauawa, akakufa wakiwa kwa mikono yao, that's when we took an action, unaona? Na we took an action kwa sababu we were to be used, as in naweza sema yani ni kaa tunatumiwa kwa sababu at least tuko karibu na these people and we know them and we know areas zenye tunaweza enda, unaona?
In this scenario, I tend to believe if our security detail has not been taking precaution for this country, all of us would not be in Kenya. Until such a time that it became now too much, that is when we were informed that now we have to go out and do something.
But madam, don't you think they have a valid point?
In one way or the other, I feel, as they are saying, it is true. But on the other hand, we should not forget our brothers, our fathers, our uncles are the ones who are out there. If we really wish, if we feel bad for them, they would be discouraged along the way.
Our army says iseme we are calling for people to come and help us fight this war. Eh? Na sasa wanasema you get into the army, please come and enroll tusaidie kufight. Wewe uta enroll?
I'll be the first one.
Wewe.
Who will follow me?
Nitachangia kwa sababu tayari tushavua nguo, kwa hivyo lazima tuoge,
Kwa nini?
Kwa hivyo hawezi tuona hata kwa walk.
manake
Ati
You can't see us. Hawezi tuona kwa giza. That's why we are beating them.
Tuna fight usiku.
Very smart. Yeah, fight usiku.
Ah, JB. Ehe.
Lazima tupigane kwa sababu nishaamua vita, Lazima nitapigana na niweze kushinda.
Wasaidie kufight.
Kama nitalipwa. Sawa, nitasaidia.
Na,
Kwa sababu ngoja, kama utalipwa. Hawendi kufight kwa sababu wewe ni Mkenya na una feel patriotic.
No, you know, the government of Kenya, mimi kama Mkenya siyafata yale manufaa nafata kama mimi mwana Kenya. Sasa kwa serikali, that's why I'm saying kama nienda kufanya huko lazima nilipo.
I want to say Kenyans tunapenda nchi yetu. Angalia what we did kwa wale watu walikuwa na njaa. Angalia wakati kumetangazwa tunataka kurecruit Kenya Police, tunataka kurecruit wanajeshi, hata NYS. Stampede kwanza. Ukitafuta unakuta we una height, uko mfupi. You go there because unataka, you want.
Our army personnel that are there, do you think wao wameenda huko kwa sababu it's out of patriotism ama wameenda kwa sababu it's their job?
Wanaenda cause of patriotism kwa sababu one thing venye tu madam alikuwa anasema, sorry, alikuwa anasema that wow, ukienda huko you have that mind that once you get in the army hakuna kutoka, you either die in the war ama something else
There are two things involved.
It's no surrender, no retreat.
or you retire out of old age, unaona?
Hawa watu they go through a lot of problems. Kuacha familia si kitu rahisi, whether your mother or your husband or your wife or husband or kids, it's not easy.
Mi nikishuka, tafadhali ni tuombea wanajeshi wetu angalau wafanikiwe.
Tumeshusha mtu na tumebeba mwingine na tunaendelea.
Ametoka Somali. He's from the army.
Wewe.
Yeah. He's gonna tell us how it's on the ground.
Sina grenade. Yeah, nimetoka Somalia lakini sina grenade. Nimekuja tu na mimi nione Kenya iko vipi, sababu Kenya kuna usalama. Lakini nimetoka Somalia.
Una unga mkono hii Operation Linda Nchi?
Operation Linda naitaka kabisa iendelee because it's something that is good to Kenyans and for the whole of us.
Mi nilikuwa nataka kukua jeshi, sasa sijui height yangu ka ingekubali na everything else, as in nilikuwa nataka kukua jeshi, unaona? But once nikakaa chini nikasikia venye hao wasee hutrainiwa 6 months kama ni cadet, 9 months kama ni normal army. Sa imagine na hiyo training wao huenda, after that still you have to go and serve.
That's why you select, unataka polisi, unataka AP, unataka hiyo army, kuna GSU, kuna I don't know, you say unachagua because unajua hapa ninaenda kuko 1 2 3 and you say yes, I will go.
And it's no joke.
It's no joke, JB. It's no joke.
The army were looking at this as an in and out operation. Waende tu waingie wamalizane haraka haraka warudi. But the way things are looking, they might be there or we might be there longer than we expected. Aya, mnaona case for example ya US wenye wamekaa Iraq, wamekaa sana sana tena Afghanistan. Are we ready as a nation to pay the price for this war?
Country wise tunaona economy venye imeenda. Hatujui kama wataweza kusucceed until the end. Maybe it will take 5 years. Will they be able to pay these soldiers and the equipment itatakikana?
Naona wata succeed. Because me Alshabaab, me naona tu ni watu wa guns na grenade.
Yeah, just four people.
Guns na grenade hizo ni vitu ndogo ndogo tu. Ningesema ni Al-Qaeda. Hapo ndio ningesema hapa nyinyi mnaenda kujiwaste tu.
Lakini kitu kimoja hajajua kwamba Al-Qaeda na Al-Shabaab, they one and the same group. They link in one way and the other na they share the same things. Resources zao ni moja, kila kitu ni moja. The idea ilikuwa
Al-Qaeda ni kama army, Al-Shabaab ni girl guides.
Mi naweza sema
nakwambia sasa wako ndani ya kitu kimoja, by the way.
Kuna kati I think Ethiopia and maybe Tanzania walikuwa wameenda Somalia.
Ethiopia and the US.
Jadhi walikuwa wameenda huko. Na si tulikuwa wapi then?
Unajua tunawapenda amani wa Kenya, mjajua kitu kimoja. We don't start the war. They start the war, then we hit back. Now we are hitting back, they are hitting back more than what we are expecting. Tusipochunga, that's the thing is going to happen. Hata matatu itakuja pigwa grenade.
Ah, we. Sasa ni nini?
Sema hiyo matembea.
Are we ready for this war? One thing, we are not. We Kenya, inside the borders, we are not. Maybe outside there, armies are ready. Unaona? But for us Kenyans hatuko ready. Juu angalia security kama Kenya. Unaona? Kama ni hizi bombs zinarushwa kwa mastage na nini. Huku hivi ukiangalia traffic police ndio wako. Na ubeba ofa ofa hiyo stuff na karungu. Hakuna msemo unaweza unaona gani?
Vile nafikiria mimi na vile naona tutashinda Alshabaab huko, lakini tutatumia pesa sasa tupeleke huko, tukirudi pande hii tukuje mambo ya education imeenda chini, mambo ya hii chakula, njaa, nini na kitu mambo zingine sasa.
Lakini God forbid tushindwe. Bado tutawafurahia troops zetu wakirudi.
Hatutashinda Alshabaab.
There's some example.
Ah, wewe kataa.
There's an example haziwezi kuwa maishani kabisa. Like that one will never be an example. Eti tushindwe with Somalians. 10 people among A million.
Imagine.
Then tukishindwa hatakuwa na serikali.
An illiterate 10 people, hata gun kila mtu ameambiwa shika gun, shoot.
Yeah. Yeah. Shika gun.
Wewe gun umeisomea. Do you know that there's the technical know-how ya kushoot?
Wewe umeona training yao wase?
Al-Shabaab.
Umeona?
Una training ya kuruka magunia na unasema ni training mami.
I think
That's not training.
Hiyo.
That's not training.
Haya, US wameenda huko na Ethiopia wameshindwa.
Ah, unajua what happened?
Hawajashindwa, hawajashindwa.
Walishindwa.
Unajua
There was no collaboration.
Walishindwa wakikuja.
hawakushindwa.
Walishindwa.
There was no
You know what happened?
Miriam
collaboration.
You know what happened?
waliwahurumia. Waliwahurumia.
Unajua what?
Collaboration ulikuwa hapo.
You know what happened?
Ehe.
Hao wasungu wanaenda wanapigana mahali ambao kuna mineral watapata hapo.
Wakona.
Waliangalia wakaona they get nothing in it and those people, they are
Yeah.
Hakuna mafuta,
nothing to lose.
So what, yeah, they're just wasting their
hakuna anything.
And that's why unaona sasa Waamerika wameanza kusema sababu
bullets. Yeah. Serious. Hata waliokota hizo mashell
They must
wamejua hapa Uganda kuna mafuta, waanza kusema sijui Kony atokee nini afanye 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 afanye.
zao wakarudi nazo.
That's not ni.
Sasa nikwambie kitu. Unajua unasema lakini hujaelewa. Hawa jamaa Al-Qaeda wanaona tu grenade wamekimbia. They are not Al-Shabaab.
Au si Al-Shabaab.
Hao ni sympathizers peke yake.
Au ni sympathizers.
Mark you, Al-Shabaab wakisema si alikuwa nikuulize swali. Wanasema Al-Qaeda Mombasa Paradise ipo kwa bomb. Ulidhani ni Al-Qaeda kweli? Ni Wasomali walichukuliwa na Fazul kutoka huko Somalia.
Mujahideen.
Somalia have, hey, I'm sorry to say so, but Somalia wako na roho.
Sema tu.
Ile the ill-heartedness in them. Unajua ni hate speech that inaweza kupelekwa mbele.
Wanajitolea.
The ill-hearted roho kwa ndani yake. Msomalia anaweza kuchukua akakudunga kisu na akacheka tu baada ya hapo.
Tuache kuwa wale wazalendo 50-50. Ukiwa mzalendo ni uwe mzalendo 100%. Kwa mfano sasa hivi huyu jamaa vile ameingia hapa, labda nimemwona akiwa na bunduki.
Labda ama umeona, we, ni labda ama umeona.
Umeona? Kwa nini unamshuku?
Labda alikuwa na bunduki.
Hebu simama.
Hiyo neno labda, hiyo neno labda
Lakini siwezi nikasema jamani, huyu mtu ameingia hapa ana bunduki. Na nyamaza mpaka wakati ule atashuti huyu na huyu. Na nilimuona.
Na niliona.
Ambaye ni mbaya.
Soldiers wetu wakirudi nyumbani tunafaa kuwafanyia nini?
The first thing we can do, of course, it's to give them an embracement for whatever they've done, because hiyo ni kujitolea. We mwenyewe ukiambiwa uende, huwezi enda.
Do you think ya kwamba soldiers ambao wanaenda alafu they lose their lives, do you think that they should be accorded a state funeral?
Oh yes, because they are heroes.
Yes.
Because they are heroes. They've gone there. It's like the Mau Mau people. Walikuwa wanapigania uhuru. Hata hawa wanapigania freedom na peace in the country. So they are our heroes. For real. Akienda, huo mtu tu unampatiana kwanza kwa Mungu, God. Akirudi, thanks be to God. And akikuja, in case mwili ama hata akose kukuja, some may not even come back. I have an experience. So those are heroes.
The thing is that when they come, their pocket should also be looked into.
Yes.
That's a very important thing indeed. Because as we Kenyans, you know, the best thing for a man like you, for a lady, is cash.
Yes.
Let them give them cash, good cash.
Not M-Pesa. Not check. No.
Me, I'm very proud of our army. I come from a background where I was taught to respect the forces, eh? Because my parents were in the forces.
Yeah.
And even when I was reading the paper today, asubuhi ukiniambia kwa nini nasoma nikaa niko na exam, it's because when I see the army and what we are doing, I feel so proud. You know, I get so excited. If by the way they ask to join me, I'll join.
For real. Let me tell you.
By the no, I will join.
Give me a hand for that reason.
Ah, yes, here we go.
I celebrate these people.
I like that because that was my point from the
Miriam.
Yes.
start. Oh yes.
Miriam. Mtu anaeka biscuit yake chini. Biscuit ya chumvi. Anaenda Somalia kufight with the snake.
Wewe, JB, hiyo biscuit ikwangi na chumvi.
Ikwangi na chumvi by the way.
Nililetewa na uncle yangu na mananasi ya canned na nyama ya
Eh.
Ndio hiyo.
canned.
Imagine wakaeka chini.
Digestive mambo bad.
Huyu mwingine ni polisi, ni mkali hapo.
Wakisema let's go after these four people.
Now the small one ni polisi.
Don't huyu hata
Army, they are good.
They are very good.
usimsikie huyu. You know what?
Yeah.
Kwa sasa JB tunafanya hivi. Tumepata maoni ya watu hapa kwa matatu. Let's go to the streets.
Tunaenda Somalia on the ground.
Na tunaenda hapa tu streets za Nairobi JB, tupate maoni, then we'll be right back.
Oh. Singeenda.
My message to the Kenyan soldiers is I wish you all the best, but it would be better if Kenya withdrew the mission.
Tunawaombea heri njema na wafanye vizuri na warudi salama.
Wish them good luck because they are doing a good job.
Wa keep up ile spirit na morale, but they take the shortest time possible wakuja sasa tulinde mipaka yetu.
Na hayo ndo maoni ya watu kwa streets. We are now taking a short break, but we'll be right back, so keep it Matatu.